Semeni amina. Vijana mupo? Graduates mupo? Tuelewane jamani, amina. Asanteni sana. Kwa hiyo lakini pia kwenye jambo jingine nyeti sana ambao tumeligusia kidogo ni matatizo na madhara ya mitandao ya jamii. Mitandao ya jamii ni mizuri sana, lakini ina hatari nyingi. Imeshavuruga ndoa, imeshawavuruga vijana, imeshavuruga akili, imeshavuruga. Na bahati mbaya Afrika ushamba ni mwingi, hata tujui namna tutumie. Unakuta mtu mjamzito anapiga picha, anarusha mtandao ya jamii. Aise we mama una akili timamu? Watu hawajui hata warushe nini kwenye mitandao ya jamii. Tunahitaji kujifunza. Wanarusha chochote, yaani wanarusha tu, wanarusha tu. Uelewe, mtandao wa jamii ukishaweka kitu huko tayari that's a public property, kimekuwa ni kitu cha umma, cha watu wote. Kwa hiyo kuna shida sana mitandao ya jamii, na isipokuwa monitored kanisa litakwenda na maji, na tayari hali ni mbaya. Walevi sasa wa pornography, wa picha za ngono ni wengi, na walevi tu wa mtandao sasa hivi inakera kabisa. Unaweza ukakuta hata mko kwenye kikao, yani mwenzako yuko hapo kwenye kikao, yani anasikiliza huku ameinama, ameinama tu. Yani watu sasa hivi unashangaa, yuko ameinama, mko kwenye kikao lakini yuko anakroa tu. Sasa huu ni ugonjwa. Wachungaji jihadharini. Yuko hivi na simu tu, yuko hivi. Hizi naitwa janja, ni janja kweli, sitakwenda na watu. Hizi si mjanja, ni janja kweli. Kwa jihadharini sana, it's very serious. Mjihadhari, yako madhara ya kisaikolojia, yako madhara ya kijamii, social problems, lakini yako pia madhara ya kitaaluma, ya kitaalam kabisa, juu ya madhara ya mionzi inayotokana na hii simu. Hii simu satellite inayongoja simu iko kilomita nyingi sana kule juu na ina nguvu sana, ndio maana hata ikiwashwa iko karibu na TV. Nini inashtuka? Inashtuka simu au TV? TV inakuwa shocked kwa sababu mionzi ya hii ni mingi sana, na ndio maana hushauriwi wa mama kuweka hapa simu. Unapoweka hapa simu, titi linatembea katika nini? Mawimbi. Yani unatembea huku titi limezungukwa mionzi. Matokeo yako unaweza ukajikuta unapata kansa kitoto kienyeji. Usilale hapo, unaweka hapa simu kichwani. It's very serious. Jamani, amina. Sijui haya nayo ni ya Mungu, ni ya Mungu eti au ni ya kidunia? Haya naongea si ya Mungu nayo eh? Ya Mungu jamani, ya Mungu, si ndio? Maarifa safi. Kwa hiyo uwe makini, sawa? Muwe makini. Yako mengi ambayo tunahitaji kuelimishana. Naomba watu wa IT ambao mmeokoka, naomba mjitahidi sana kulisaidia kanisa. Semeni amina. Amen. Uniweke vizuri hapa kwenye monitor ili nikae vizuri mwanangu, maana leo ni hatari na Yesu anajilipiza kisasi kwa shetani leo. Hebu pungeni mikono watu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo naomba tusaidiane, lakini na kitabu kingine cha nini? Pasaka na mzaliwa wa kwanza. Fundisho lile la kukomboa mzaliwa wa kwanza lilivuma sana. Wangapi walilisikia? Mlilisikia na wengine mkakomboa. Ni ujinga mkubwa sana, ujinga mkubwa sana, kwa kuwa waliokuwa wanali advocate waliandika kitabu na mimi nimeandika kitabu kujibu hilo. Katika academics mtu akiandika unaandika, ndio majibu mazuri. Kwa hiyo I've written a book ili kujibu hiyo hoja. Naitwa Pasaka na mzaliwa wa kwanza, na tumemwongea mzaliwa wa kwanza toka yule wa Misri, tukatembea naye wa Hesabu 3, mzaliwa wa kwanza akawekwa pembeni. Mungu akasema nitengeeni mzaliwa wa badala, nitengeeni Walawi badala ya mzaliwa wa kwanza. Sawa? Umewahi kusoma hiyo? Wangapi wamewahi kusoma? Ehe, nitengeeni Walawi badala ya mzaliwa wa kwanza. Walawi walikuwa 2000, wazaliwa wa kwanza walikuwa 2273.
Ikabidi 273 Mungu anasema wagomboe ili niachane na wazaliwa wa kwanza. Wakasimama Walawi, maana kusudi lake mzaliwa wa kwanza alikuwa kivuli cha mzaliwa wa kwanza halisi Yesu Kristo. Inapofika Yesu kuzaliwa, mnanisikia eh? Tunaongea theolojia. Mzee Mlokozi, nimepapenda sana hapa kupanda na kushuka. Haleluya. Nasikia raha sana mama Mlokozi kupanda na kushuka hapa. So wonderful. Haleluya. Barikiwe mama. Mefurahi kukuona. Sasa look here. Kuna jambo, yani wewe unapoleta sheria za Walawi hujui Biblia. Look here. Haleluya. Hujui kabisa Biblia, hujui kabisa Biblia. Nikwambie kwa nini nasema? Kwa sababu mmoja, Yesu alitoka Walawi au Yuda. Kwa nini Yesu atoke Yuda asitoke Lawi? Wanatheolojia nijibuni leo. Kwa nini Yesu kuhani milele atoke kabila ambalo si la kikuhani? Profesa, katafute jibu hilo uniletee kesho. Kwa nini atoke Yuda asitoke Lawi? Mnijibu. Mwalimu ana kachangamoto eh? Yaani lazima uniambie. Na leo sitoi jibu, tatoa kesho. Kwa nini atoke Yuda asitoke Lawi? Sifungui, lazima mnijibu. Alafu nashangaa jamaa mmoja muhuni kabisa anasema komboa mzaliwa wa kwanza, komboa. We kabila gani wewe? Kwani Yesu wetu ametoka Lawi? Sisi ametoka Yuda bwana. Haleluya. Kabila ambalo halijatajwa popote kwenye ukuhani. Au huelewi? Na ndio maana hata mfumo wa ukuhani ukabadilika usiwe mfumo wa kufuata ukoo. Yesu hajaingia kwa sababu yeye amezaliwa kwenye ukuhani. Ameingizwa kwa nguvu ya uzima usio na kikomo, moja na mbili, ameingizwa kwa kiapo, kwa kiapo, kwa kiapo. Wengine wote hawakuingizwa kwa kiapo, waliingizwa kwa kufuata kuzaliwa. Naomba turudi kwenye Biblia hili kanisa. Semeni amina. Maana kuna wengine wabishi wa muhimu, yani wanabisha tu bila hata mpango. Acha kubisha. Unapobisha uwe na data. Without data no right of speaking. Kama huna data, huna takwimu, huna reference, huruhusiwi kuongea. Nyamaza. Hallelujah. Ime mashariki, kati, kaskazini, semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Kitabu chetu kina sura 6. Sura ya kwanza hapa kina sehemu 6, 6 units. Sehemu ya kwanza kabisa maana ya uamsho, na sehemu ya pili ambayo ni ya muhimu kabisa tunakwenda kuiangalia leo, sema amina, ni kusudi la uamsho. Na sehemu ya tatu ni kujua kanisa lilikotoka, na sehemu ya nne kujua kanisa lilipo, na sehemu ya tano jinsi ya kuleta uamsho, na sehemu ya sita ni uamsho wenyewe. Kina sehemu 6, 6 units na sura 16. Kwa hiyo leo nataka niongee, maana nina misingi ya umisheni hapa, lakini kabla sijaongea misingi ya umisheni, nataka kwanza, amina, niongee mambo matatu kuhusu uamsho. Jana niliongea utangulizi tu, leo hii nataka niongee mambo yafuatayo kuhusu uamsho huo huo. Na kwa nini naongea uamsho? Kwa sababu huwezi kufanya uamsho na kanisa lililokufa. Naomba tusome Joel sura ya pili.
Yoeli sura ya pili, andiko letu hilo kwa leo. Joel sura ya pili, halafu tukimbie. Yoeli sura ya pili mstari kuanzia wa 12 hadi wa 17. Yoeli sura ya pili, Biblia inasema, lakini hata sasa asemwa Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala sio mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naamu, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwa nini waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Tuseme amina, tuseme amen. Twende sasa nusu saa inayofuata tuangalie. Jana tulisema kwamba ili kuleta uamsho lazima ujiulize maswali matatu. Ya kwanza, kanisa limetoka wapi? La pili, kanisa liko wapi? La tatu, kanisa linaelekea wapi? Na baada ya maswali haya matatu yakazaliwa maswali 10 ambayo kimsingi yanajibu kanisa liko wapi, na tuliyataja yote tukamaliza. Na Bwana akubariki sana. Lakini liko jambo lingine la muhimu sana, makusudi ya kujifunza somo hili. Makusudi ya kujifunza somo hili. Kwa nini tujifunze kuhusu uamsho? Why learn revival and reformation? Kwa nini tujifunze? Tuseme amina. Amen. Amen. Hapo mbele nitakupa makusudi ya uamsho. Haya ni makusudi. Kwa nini nikufundishe? Kwa nini nikufundishe uamsho? Kwa nini? Yako makusudi yafuatayo. La kwanza, andika hapo sasa. Kwa nini makusudi ya kujifunza somo la uamsho? Haleluya. Na matengenezo, usiseme uamsho tu, na matengenezo. Namba moja, ili tuwe na tafsiri sahihi. Tunahitaji tuwe na tafsiri moja na sahihi, tuwe na tafsiri inayofanana. Naomba hili ulishike sana. Tunahitaji tafsiri moja sahihi inayofanana. Kama Dar es Salaam tutatafsiri uamsho vya kwetu, Tanga wakatafsiri vya kwao, Mbeya wakatafsiri vya kwao, tutajikuta mparanganyiko ndani ya kanisa. We must have the same definition. Jamani, mmenielewa hapo eh? Na mshike sana. Maana mpaka sasa kuna wengine wanasema hata kuwa na magari ni uamsho. Watu wakiimba sana tayari uamsho umetokea. Hapana. Hapana, ni lazima tudefine, tuelewe maana ya uamsho ni nini. Tuseme amina. Kusudi la pili kubwa, kusudi la pili kubwa, ili tuwe na uelewa unaofanana, common understanding. Tunahitaji kuwa na uelewa unaofanana, common understanding, kwa sababu unajua uelewa hata wa kanisa liko wapi tunatofautiana. Uelewa hata wa kanisa limeanguka kivipi tunatofautiana. Umenisikia eh? Kwanza kanisa kama kanisa moja hili la TAG tunatofautiana. Tunatofautiana Kwanza, kutokana na maeneo na maeneo tunatofautiana, tunatofautiana. Ukienda Dodoma tofauti na ukienda Kigoma tofauti. Na kwa nini naleta tofauti? Ni kufuatana na msingi wa kwanza ulivyowekwa wa kanisa lile. Kuna maeneo Tanzania hapa hapa kanisa letu hili hili, kufuatana na namna ambavyo First Church Planters walivyoanza, yani imeathiri mpaka leo. Kuna maeneo ambayo kanisa lilianza lakini mila zote hazikuondolewa. Wanafanya mila mpaka kanisani, wanafanya mila mpaka kanisani. Sikiliza, nikisema mila usielewe vibaya, uelewe vizuri tu. Tunasema hivi, amina, mila na desturi kwa neno moja culture la kitaalamu. Amina. Tunasema hivi, every culture contains two elements. Kila mila na desturi ina mambo haya mawili. Kwanza ina vitu vya kimungu, pili ina vitu vya kishetani. Zote, hakuna mila takatifu na hakuna mila ambayo ni shetani mtupu. Ndio maana watu wanaweza kuishi na wakaishi vizuri. Sasa tunasema hivi, kanisa linapofunguliwa popote, lazima mila zote zisizokubaliana na Biblia zivunjwe, ziendelezwe zile mila tu zinazokubaliana na neno la Mungu. Narudia tena, mila zote tunapoanzisha kanisa kwenye kabila lolote, kwenye taifa lolote, na hii ni kazi ya wamishonari, na nimefanya hivyo katika nchi zote ambazo nimekwenda. Mila zote zisizolingana na Biblia lazima zivunjwe, na kuna zingine zinahitaji immediate attack pale pale, zingine zinahitaji mafundisho. Hizi zinazohitaji immediate attack ni zipi? Ambazo yani mtu akitenda leo mbinguni haingii. Yani ni dhambi moja kwa moja. Kwa mfano mila ya kubadilishana wake. Hii mila utasema watajifunza kubadilishana wake. Sipo makabila mpaka leo yapo. Kama ni rafiki yako wa karibu, ili awe rafiki kweli kweli, umenisikia? Akikutembelea nyumbani lazima wewe umpishe chumbani awe na mama, ndio umemshiba na unampisha kwa raha, karibu sana, leo umekuja, karibu sana. Zipo na zimekuweko kwenye makabila na ziko nyingi za ajabu kabisa mila. Sasa kanisa ni lazima mpandaji wa kanisa ambaye tunamwita pioneer missionary, lazima kwa gharama yoyote ahakikishe mila ambazo ziko kinyume na neno la Mungu zivunjwe. Akiziruhusu ziendelee, hilo sio kanisa tayari. Ameanzisha dhehebu tu, ameanzisha shirika la dini. Na yako makosa sehemu mbalimbali katika nchi hii yalifanyika. Kuna mahali pengine kanisa lina hali mbaya, lakini ukitrace ni wapi foundation iliwekwa vibaya. Tunaelewana? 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 Amina. Amen. Kwa hiyo ni lazima tuwe na uelewa unaofanana. Tuwe na uelewa unaofanana. Lakini pia kila mila ina vitu vya kimungu, divine elements, ambavyo hivi lazima viendelezwe. Semeni amina. Kwa hiyo ni lazima tuwe na uelewa unaofanana, common understanding. Nasisitiza hapa uelewa unaofanana. Uelewa ni rahisi sana kusema miaka 13 ya moto wa uamsho, watu wote tunasimama tunamtaka Bwana na nguvu zake. Jamani, sipingani na kauli mbiu, lakini bila kuelewa tutamtaka mpaka miaka 13 ishe. Mnamtaka tu. Ala, si kweli? Mtaendelea kumtaka tu, mnamtaka tu, kwani anatakiwa tu. Akitaka sijui lazima apatikane. Yani mnamtaka tu, mnamtaka tu, hapatikanaji, mnamtaka tu. Lazima apatikane. Haleluya. Lazima ifike mahali tuseme amepatikana. Haleluya. Tuseme amepatikana. Haleluya. Maana akipatikana ndio uamsho umeshuka. Kama hujashuka tutaendelea kumtaka na mpaka watu watachoka kumtaka.
Itabaki desturi tu, tunamtaka Bwana. Hapana jamani, mimi ni mTAG kabisa. Haleluya. Nimetoka kwenye upagani, sikuwa na dini yoyote. Kwa hiyo ukikuta naikosoa mambo mengine, lazima moja ya kukua kwa kiroho ni kuweza kujikosoa mwenyewe. Usiposhindwa kujikosoa, you are hopeless. You are hopeless. You are hopeless. You are hopeless. Jamani, tunaelewana? Ya tatu. Sababu ya tatu kwa nini tujifunze? Ili tuyaunganishe makundi yaliyoko ndani ya kanisa libaki moja. Ili tuyaunganishe, we need to bridge these three groups. Jana nilionyesha hapa. Amina. Kuna makundi kama matatu hivi au manne. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la kwanza ni la wale waliouona utukufu wa TAG ambao niliwasimamisha hapa jana, waliookoka kuanzia 79 kurudi nyuma. Hili ni kundi la kwanza ambao waliogelea, waliojazwa roho mpaka siku tatu, ananena kwa lugha mpaka lugha ya kawaida inapotea siku tatu. Haleluya! Hayo mambo leo yapo, ni adimu sana. Umenisikia eh? Waliokaa mlimani siku 7 bila kula wala kunywa mpaka siku 10. Leo siku moja tu kavu, watu wanaugua, utafikiri ana vidonda vya tumbo, hoi, anaona kizunguzungu. Kushinda siku 3 kavu ni mtihani, wakati siku 7 tunapiga huku ninalima, siku 7 tunapiga huku ninalima. Tulikuwa tunapiga siku 7, niko JKT huku napiga mitaro siku 7 zote pa, na unakuwa wa kwanza. Lakini leo nashangaa ukiwaambia watu siku 4 bila kula, watasema ehe, utaua washirika. Kama washirika ni tope tope namna hiyo, acha wafe, Yesu atanipa wengine. Jamani, hata kuku na sungura na paka hawakufa Ninawi. Sasa wewe uhai wako ni mdhaifu kuliko wa kuku. Kuku zilikaa siku 3 hazikula. Wewe ni mdhaifu uhai wako, yani stamina yako ni ndogo kuliko ya kuku. Mkoje nyinyi? Kuku zilikaa siku 3. Mwingine akasema, unajua baba mchungaji, nina homa. Sasa nikamuuliza, ndugu, unasema vizuri, hebu niambie, kule Ninawi hakukuwa na wagonjwa kweli? Linapotoka hilo agizo hakukuwa na mgonjwa hata mmoja? Walikuwepo. Tangazo lilisema wagonjwa wamesamehewa. Sasa nyinyi mnaugua ugonjwa gani wasioumwa watu wa Ninawi? Semeni amina. Lazima tu. Sasa kundi la kwanza ni hilo. Kundi la pili ni hili la 90 90, 80 mpaka 99 hapa. Hili limeonja onja nini utukufu kidogo, wakati ni injili imeshachakachuliwa, na ngumi zimepita tayari, na mafuta mafuta yameanza tayari, na keki keki za ujinga zimeanza. Maana yaani mtu akisema keki ya upako, yaani afadhali anayesema mafuta, najua he's just out of context, amekosea tu mkutadha. Lakini akasema keki ya upako, huyu mwenda wazimu kabisa, kwa sababu haijawahi hata siku moja keki unga kutumiwa kwenye upako, haijawahi, au maji ya upako. Yani mwenda wazimu kabisa, kwa sababu katika Biblia nzima hakuna mahali maji yalitumiwa kama kielelezo cha upako. Yaani sikiliza, maji yalitumika kama kielelezo cha utakaso, sio upako. Umenisikia? Sasa unapotumia maji, yani ni wenda wazimu kabisa. It's total mental manipulation. Umenisikia? Sasa hicho kizazi kipo hiki ambacho kimeenda mpaka Samunge miaka ile. Kwa nini? Kwa kikombe cha babu. Huku anasema Bwana asifiwe. Kimeenda mpaka Nigeria. Oh, kwa mtu fulani sitamtaja. Sikiliza. Na kinarudi huko kinasema Bwana asifiwe, nina ushuhuda.
Nimesafiri kwenda Nigeria, Bwana amenilinda. Wale wala Bwana hajakulinda kama mtoto wake, amekulinda katika ile neema ya jumla, general grace, ambayo hata wenzi wenda wazimu wanaishi. Yaani umeponea humo, wala sio ushuhuda. Sijui kama naeleweka na hawa watoto, maana nachanganya uinjilisti humo humo, walimu humo humo, na ubaba humo humo, uzee. Natamani kuwaasa aka kanisa, msije mkabaki na scraper, kanisa hamna. La ngapi hilo? Sasa si mmenielewa hayo makundi? Wangapi wananielewa makundi ninaposema? Sasa kundi la tatu ambalo ni kizazi cha nne ni waliookoka 2000 kuja huku, ambayo ni 80%, si ndio? Si jana tuliona jamani? Jamani, amina. Haya, naomba tena tufanye, ninapofafanua tufanye tena. Haya, mtanyosha tu mikono wale wazee, wale ambao mmeokoka 79 kurudi nyuma, nyosheni mikono. 79 kurudi nyuma, 1 2 3 4, wako wanne tu hapo. 79 kurudi nyuma, wako wanne na mimi, amina, wanne. Sasa hao wanne hapa na mimi watano, sisi ndio tunajua hekalu la kwanza lilikuwaje. Yaani acheni ujanja nyinyi. Hii kanisa sio ujanja. Kwenye kanisa tunaheshimu wazee. Wazee lazima wapewe nafasi. Mnanisikia kanisa hili? Oho. Sasa kweli jamani, sijivuni, lakini niseme ukweli. Miaka 54 niko ndani ya kanisa toka 68. Hivi kweli nitakuwa mwenda wazimu sielewi kitu? Hebu tuongee ukweli tu. 54 years mimi niko ndani ya kanisa nye. Usinione hivi naruka, ni neema ya Mungu. Mimi ni mtu mzima. Oho. Asante sana mwanangu. Yuko hapa kijana wangu. Na wewe wanakuita mzee. Sasa yaani ni neema ya Mungu. Usinione nakimbia hivi, ni neema ya Mungu. Ukikaa ndani ya Yesu unafanywa upya kweli kweli. Haleluya. Sasa hivi kweli wewe kweli hata kule kujua tu kwa kawaida, wewe uliye na miaka 5 kweli utasema utalingana na mimi? Yaani naomba niseme ule ukweli kabisa. Mambo niliyoyaona ndani ya kanisa kwa miaka 54 na wewe una miaka 10, hivi tutalingana kweli? Ile ya kawaida tu, acha mambo ya ufunuo, ile ya kawaida tu. Hapana. Mimi hapa kija mzee Lazaro lazima ni saruti. Lazima ni saruti, nimsikilize. Akija mzee Kuseri hapa lazima nimsikilize. Ana zaidi ya miaka 60 ndani ya kanisa, zaidi ya miaka 60 ndani ya Yesu. Naokoka mimi ni kijana mdogo, na wakuta wao wako madhabahuni wanahubiri, wako wanapiga injili, wako wanapiga injili. Sisi ndio viongofu. Haleluya. Nikaanza kubeba beba mikoba, nazunguka nao na beba beba mikoba, wakija na beba mikoba. Haleluya, wakija na beba mikoba. Haleluya. Miaka ile 50 iliyopita wao ni wahubiri, tukiwaita the big three, waliokuwa wainjilisti namba 1, the big three, walikuwa naitikisa Tanzania nzima. Watu watatu wanashake the nation, inatikisika. Akiingia kwenye mji kuhubiri, impact inakaa mwaka mzima, miaka miwili, impact ya mkutano mmoja. Sasa mikutano vyenu vya leo ikiisha leo wakitoa majukwaa, yani hakuna impact yoyote. Wachawi wanaendelea kuroga, mashetani yanaendelea hivyo hivyo, watu kukabwa wanaendelea kukabwa, kunyolewa wanaendelea kunyolewa. Sasa injili gani ya kijinga kijinga hiyo? Jamani amina. Kwa hiyo ni lazima ilikuwa yani wanaingia kwenye mji, unaelewa? Namkumbuka nani? Ni mzee mmoja nani? Ni Serura? Ni nani? Yes. Simkumbuki vizuri ni nani? Mwaka 74. I don't remember properly. Alikuwa anakuja. Yani wakati ndege inazunguka, viwete walianza kutembea ardhini.
Ilibidi usitishwe ule mkutano. Yaani wakati yule mwanaume anazunguka angani, viwete walianza kutembea ardhini. Yaani jamaa tu ndio anatafuta pa kutua ardhini. Hey, haleluya, haleluya. Sasa amina, hiyo mijamaa hao wazee ndio walionipigisha kwata mimi. Hao wazee anayepiga siku 40 anakunywa maji tu, ndio walionichezesha kwata. Kama ni jeshini, wale ndio maafande wangu. Sasa wengine mnainuka tu bila afande, huwezi kwenda. Sema bila. Amen. Kwa hiyo ili kundi la 2000 na hilo kundi la katikati na hilo kundi la nyuma kabisa, lazima tuyaweke pamoja, yawe na uelewa mmoja, tutembee kwa pamoja. Maana hili kundi la 20 kuja huku ni kundi la Waamuzi, sura ya 2 mstari wa 10 na 11 inasema Joshua akalala pamoja na wazee wake, kikainuka kizazi kisichomjua Mungu wala uweza wa nguvu zake. Israeli kila mmoja akafanya lile aliloliona kuwa ni jema. Ndivyo kilivyo leo. Akiinuka mtu huyu na ministry anaanza na la kwake, akiinuka huyu na kibu anaanza na la kwake, na watu wanafuata, na watu wanafuata. Hapana, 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 hapana. Tungekuwa hivyo msingetukuta sisi leo tuko kanisani. Hapo katikati yalipita mambo ya ajabu, imani za moto, imani za mizizi. Nyarutenga nini, Kagunga Nyarutenga Pentecost ilikuja ikavuruga watu. Unanisikia? Baada ya maombezi kuombewa watu, halafu wanapita kwenye chumba cha dawa za kienyeji wanagawiwa, ndio wanaenda nyumbani. Ilitikisa Tanzania hapa. Ilitoka Kigoma inaitwa Kagunga Nyarutenga Pentecost. Ikaja imani ya moto, mnaelewa, ya Franklin Hall. Ilitikisa kweli, wokovu wa roho na mwili, hakuna kufa. Wanafundishwa hakuna kufa, ukifa umerudi nyuma, ukifa umerudi nyuma. Ilitinga, ikapamba, ikatesa. Lakini sikiliza, tulimjua yeye tuliyemwamini. Kila upepo uliokuja tuliuacha uvume ukaondoka, bado kanisa liko pale pale. Ukaja upepo mwingine ukavuma ukaondoka, tukasimama pale pale. Na leo tunawaambia bado Yesu ni Bwana na bado TAG ni kanisa la Bwana. Piga makofi kwa mfalme Yesu.